Mbali na mashambulizi hayo, bado njaa inaendelea kuwatesa Wapalestina, na hii leo Wapalestina 8 wamekufa kwa njaa wakiwemo watoto watatu na kufanya jumla ya vifo vinavyotokana na njaa kufikia 235, watoto wakiwa 106. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Israeli bado inazidisha mashambulizi kwenye miji na vijiji vya mpakani vilivyoko kaskazini mwa Gaza na hasa maeneo ya Beit Hanun, Beit Lahia, Jabalia al-Balad na kambi ya wakimbizi ya Jabalia. Jeshi la Israeli linayalenga maeneo haya ili kuharibu miundombinu ya raia na kuyageuza kuwa mabaki yasiyo na uhai. Kadhalika, mashambulizi makali ya Israeli yanalitikisa eneo la Khan Yunis kusini mwa Gaza. Haya yanajiri wakati tukio la kuuawa kwa wanahabari wa Al Jazeera likiendelea kulaaniwa. Waziri wa mambo ya nje wa Palestina Bassem Shahin akizungumza na waandishi wa habari mjini Ramallah anasema:
نحن ندين وبشدة
Tunalaani vikali uhalifu unaowalenga waandishi wa habari. Sote tunajua kilichotokea Palestina leo. Takribani waandishi 240 wameuawa kikatili tangu Oktoba 7, 2023. Ni lazima tuikumbushe dunia kila siku kwamba huu ni uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu.
اليوم نذكر العالم إنه هذه جريمة حرب.
Hapo jana Baraza la Ulaya limeonya dhidi ya uuzaji wa silaha kwa Israel, likitoa wito kwa nchi wanachama wake 46 kuhakikisha kuwa hazitumiwi katika ukiukaji wa haki za binadamu huko Gaza. Yapata miezi 22 sasa tangu Israel ianzishe mashambulizi dhidi ya Hamas. Auleria Gabriel, Azam News.